Shalom mtazamaji wangu wa KSTV popote ulipo. Siku ya leo nimekuletea mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa askofu mkuu wa kanisa la Sinai Missions International ambaye anajulikana kwa jina la Sanga. Unaweza ukamuita Dr. Professor. Leo ameweza kutembelea kanisa la Sinai Missions International tawi linaloitwa Sinai Pentecostal Center Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Na katika kulitembelea kanisa hilo ameweza kufundisha somo zuri. Tafadhali hebu fuatilia mwanzo mwisho, utabarikiwa. Amen.
Bwana Yesu, asante kwa damu yako inayonena mema hata sasa. Asante kwa damu yako Bwana Yesu, maana wewe ni mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyiza. Asante Roho Mtakatifu ambaye sasa damu hiyo inayonena mema unaenda kunyunyiza ndani yetu. Anasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Jamani, huyu mtoto huyu unamwona ni mwamba, ni msingi, jiwe kuu la pembeni leo kata watu. Alafu pia ni Mungu, mshauri wa ajabu, ni Baba. Inafurahisha. Sasa bora ni kwamba tumekuwa na changamoto nyingi, tumekuwa na changamoto nyingi kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayejifunua. Mungu mwenyewe ndiye anayejifunua kwetu. Ajue. Kila Mungu ana elimu yake ili uweze kumjua, ili uweze kumjua. Na huwezi kumjua Mungu hivi hivi, kwa sababu ilipoingia dhambi ikahakikisha ikaleta fujo ambayo ikapelekea sasa kuna mawasiliano tena na Mungu. Kwa hiyo kinachotakiwa kifanyike ni kule kuzaliwa mara ya pili. Wengi wetu tuliomo hapa tumezaliwa mara ya pili. Sasa kwa nini neno hili linakuja sasa? Neno hili linakuja kwa sababu wewe uko katika utumishi, na kwa hiyo wapo watu wengi ambao bado hawamjui Yesu. Neno linakuja kwa sababu hiyo, kwa sababu dhambi ilipoingia kupitia macho ya Roho Mtakatifu na kuona, ndugu yangu, wala usisinzie. Ukisinzia nakuja kuambia wewe unasinzia. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Ni mambo unayojua, lakini kila siku ni mambo mapya. Sawa? Maandiko, andiko moja unaweza ukasoma likajifunua kwako mara zaidi ya 1000. Kwa hiyo huwa inakuwa sio vizuri kuwa na kiburi kwamba andiko nalijua, si kweli. Lakini sisi kushuka tunasema Mungu leo unataka kuniambia nini? Basi. Amen. Haya, anasoma hapo. Anasema nini? Kama msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa anaposema mwenye haki hapa anamaanisha nini? Jibu lake tutalipata Wakorintho wa kwanza. Samahani, mimi maandiko huwa yanakwenda namna hiyo. Sasa kama maandiko ni mengi mno nikushinda sikio. Ikiwezekana, unajua kila mtu ana huduma yake. Mimi swali langu ninapouliza ndio uniandike hiyo swali, alafu nipate jibu, si ndio? Unakuta kila ninaposema nauliza swali, hiyo swali liandike, alafu ndio upate jibu, kwa sababu kinachotafutwa hapa ni changamoto.
Nafanya, hey, hapo nafanya, hey, hapo nafanya. Lakini sisi kwa sababu ya kukosa hicho kitu, inafika mahali unafikiri ni wewe unafanya. Unaona ule mstari wa kwanza waraka wa pili wa Petro 1:6 anasema hivi, Simon Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi, yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Umeona hicho kitu? Anasema kwa wale waliopata imani moja na sisi, yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Ninachotaka kukwambia ni kwamba ili uweze kweli kumjua, kama yeye hajakupa macho wa kumuona, huwezi kumjua. Tusome hapo kwanza mstari wa 5. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Mstari wa 6. Naona wote hatujafungua, hebu tufungue kabisa. Ninaposema wote wote wenye Biblia fungua kabisa hapo, tusome wote, twende pamoja. Mimi nitasoma lakini nawe fuatilia. Warumi 10, Warumi 10 na mstari wa 5 ule hadi wa 8. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakaye kwenda mbinguni? Yani, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Alafu akafungia brackets pale akasema, yani ni kumleta Kristo chini. Unaona? Alafu anasema au mstari wa 7, ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yani ni lile neno la imani tulihubiriwa. Umeona? Yaani iko hivi, anachosema hapa ni kwamba sasa hivi baada kuokolewa kwa neema kwa njia ya imani, huna haja tena wewe kusema Mungu yuko kule juu ashuke, au uende chini kuzimu ukampandishe. Yeye yuko ndani yako. Unaona ndio anachosema. Kwa hiyo inamaanisha kwamba anwani ya Mungu sasa hivi iko moyoni mwako, jibu lake wewe. Kwa hiyo swala ni kwamba huyu Mungu kule ni naye huyu ndani, lakini kuna kitu ambacho unakikosa, ni macho. Ni macho. Maana imani ni kipawa moyoni. Sasa nakupa miwani yangu. Alafu sasa nakuona. Sasa swali, hiyo miwani ni yako ni yangu? Ni yangu hiyo miwani, sio? Nimekupa, si ndio? Lakini nikiona umeacha kuniangalia, kuniona, kunyang'anya. Tuko wote? Kwa hiyo ndio imani ni kitu halisi au sio halisi?
Ni askofu mkuu wa kanisa la Sinai Missions International anayejulikana kwa jina la Dr. Sanga, baada ya kufika katika tawi mojawapo linaloitwa Sinai Pentecostal Center Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, yeye akiwepo pamoja na mke wake. Ameweza kufundisha neno la Mungu kwa kanisa la Mungu. Hakika watoto wa Mungu wamepokea vizuri, amedadavua vizuri nini maana ya imani. Imani ni kitu halisi, hivyo kila Mkristo anatakiwa awe na imani, na maanisha kila Mpentekoste. Baada ya kufundisha, hatimaye mwishoni kanisa likaamua kumtunza askofu mkuu kama upendo, yaani kanisa linadhihirisha upendo wa Kristo ndani ya mioyo yao. Watoto wa Mungu hawa ni wazuri kweli kweli, wanatambua thamani ya watumishi wa Mungu, hawasukumwi na mtu kutenda. Roho Mtakatifu yuko ndani ya mioyo yao, yeye ndiye anayefanya kazi. Kwa mtu yeyote ambaye hajaokoka, anapoona mambo kama haya yanafanyika kanisani, basi Mungu hushuka ndani yake na kuanza kumhubiria. Hapo ndipo huamua kuokoka na yeye. Baada ya askofu mkuu kufika katika tawi hili, ameweza kuhubiri na kutabiri mambo mengi sana ambayo yataenda kutokea hivi karibuni, pamoja na ujenzi mkubwa ambao utaendelea hapa. Mke wake askofu mkuu huyu anaweza kumshukuru Mungu baada ya kanisa kuonesha moyo wa upendo wa kutoa chochote kile ambacho wameweza kubarikiwa na Mungu na kuguswa na Roho Mtakatifu waweze kumbariki pamoja na mke wake. Hapa ni tawi la Sinai Missions International. Mimi niseme Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia injili hii ambayo inahubiriwa kupitia KST TV, lakini pia ukiguswa kuwezesha CB Production inayoshoot na kuandaa mahubiri yote, Mungu atakubariki sana. Bado CB Production inatarajia kutoka kwako sadaka yako iwezeshe chombo hiki kupeleka injili kila mara. Mungu atakuinua na kukubariki. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti, na hapa ni mwisho wa ibada yetu, ambapo watumishi wa Mungu wanapeana mikono ya hongera huku wakisema kwa heri, na mimi nikwambie endelea kuifuatilia KST TV. Bye bye.
Tafadhali subscribe.